Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Disemba 1, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, vinara wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga wameendelea kujiimarisha kileleni baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza na kujikusanyia jumla ya alama 19 katika michezo saba waliocheza. Nao wakatamiwa wa Mtibwa Sugar wameendelea kuzama shimoni baada ya kupata kichapo kingine toka kwa Azam FC cha bao 1-0 na kuendelea kuburuza mkia wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa mchezo mmoja. Mabingwa watetezi klabu ya Simba watawakaribisha wachimba madini ya dhahabu Geita Gold katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku. Kwingineko, draw ya kombe la shirikisho la Azam Federation mzunguko wa tatu unaojumuisha timu 64 ilichezeshwa jana majira ya saa 6 mchana na kushuhudia timu 32 zisizoshiriki ligi kuu Tanzania bara zilizofuzu mzunguko wa tatu hatua ya mtoano kukutana na vigogo wa ligi kuu Tanzania bara. Klabu ya Azam FC wao watakutana na wanajeshi wa Green Warriors, huku klabu ya Yanga wakipangwa na Ihefu walioshuka daraja msimu uliopita, na mabingwa watetezi wa kombe hilo klabu ya Simba wao wataanza safari yao dhidi ya JKT Tanzania. Na kwingineko, penati ya dakika za majeruhi iliifanya klabu ya Leeds United kupata ushindi mbele ya Crystal Palace wa bao 1-0 baada ya Marc Guehi kumchezea vibaya kiungo wa Leeds Raphinha. Ushindi huo umewafanya Leeds kupanda hadi nafasi ya 15 katika msimamo wa EPL na Crystal Palace kushuka hadi nafasi ya 12 baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo. Mchezo mwingine uliopigwa usiku wa jana ilikuwa ni Newcastle United walitoka sare na Norwich City wa goli 1-1, huku Newcastle wakiwa pungufu baada ya Ciaran Clark kuonyeshwa kadi nyekundu dakika ya 9 tu ya mchezo. Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa michezo minne ambapo Chelsea watakuwa ugenini dhidi ya Watford, West Ham watawakaribisha Brighton, Aston Villa watawakabili matajiri wa Manchester, Manchester City, huku katika dimba la Goodison Park kutakuwa na Merseyside Derby pale Everton watakapokuwa wenyeji wa mahasimu wao Liverpool. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza Eduardo Mendy alikuwa akicheza timu gani kabla kujiunga na Chelsea? Na jibu ni Eduardo Mendy alikuwa akicheza timu ya Stade Rennes FC ya Ufaransa. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu la leo linasema Said Ntibazonkiza amefunga magoli mangapi ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 dakika 55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Sasa ni rasmi, Michael Carrick ataiongoza tena Manchester United kwenye mchezo wa ligi kuu ya England kesho Alhamis dhidi ya Arsenal baada ya kocha mpya wa muda wa United Ralf Rangnick kulazimika kusubiri kupata kibali cha kufanya kazi na pia kufuata taratibu za vigezo vipya vya COVID-19 nchini England. Kocha huyo raia wa Ujerumani aliwasili jana nchini England, lakini hata kuwepo katika majukumu yake na United hadi mwisho wa wiki hii, na anatarajiwa kuongoza mashetani yao wekundu kwa mara ya kwanza siku ya Jumatatu katika mchezo wao dhidi ya Crystal Palace. Na baadhi ya wachezaji maarufu duniani akiwemo kiungo wa kati wa Ujerumani na Real Madrid Toni Kroos amehoji na kukosoa uamuzi wa kumpa Lionel Messi ushindi wa Ballon d'Or ya saba, akiamini kwamba kuna wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi ya Lionel Messi msimu uliopita akiwemo Karim Benzema na Cristiano Ronaldo. Toni Kroos haamini kwamba mchezaji huyo wa Argentina alistahili hata kumaliza katika nafasi ya juu mbele ya baadhi ya majina mengine katika upigaji wa kura ya mwisho. Msimu uliopita Messi alifunga magoli 42 huku akitwaa ubingwa wa Copa del Rey pamoja na Copa America. Sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo juu ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA, huku Lakers wakimkosa LeBron James.
Ligi ya kikapu nchini Marekani NBA iliendelea tena alfajiri ya kuamkia hii leo kwa michezo kadhaa. Lakers walikuwa wanamkosa LeBron James ambaye yupo kwenye health protocols za COVID-19 licha kwamba alikuwa vaccinated. Wengi wakawa na wasiwasi huenda mwenendo wao mbaya matokeo utaendelea. Kwenye michezo yao 22 waliocheza, 11 wameshinda, 11 wamepoteza. Hawapo kwenye nafasi nzuri sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri kuona response ya Lakers bila LeBron James kwa sababu kwenye michezo yao 10 iliyopita, michezo 8 waliocheza hawakushinda bila LeBron. Kwa hiyo watu walijua leo huenda watapoteza, lakini Anthony Davis ame step up akiwa guard pamoja na center DeAndre Jordan ambaye wote leo walikuwa na kazi nzuri sana kuziba pengo la LeBron James, bila kusahau Russell Westbrook, kwa sababu Anthony Davis amekuwa game leader leo kwa kufunga points nyingi kuziba nafasi ya LeBron James. Kwa hiyo upana ule wa kikosi ambao tumeuona wakati wa kusajili wachezaji wengi, inawezekana umeendelea kuwalipa leo Los Angeles Lakers bila LeBron James.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 dakika 55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.